Kuna wakati ambao maadui zako wanakuja kuchungulia kama umeshatoka mikononi mwa Mungu. Wanafanya doria kila wakati, wanazunguka usiku na mchana, wanatafuta kujua kama haupo kwenye mikono ya Mungu. Wanapogundua kwamba haupo katika mikono ya Mungu, hapo ndipo wanakukwinda, wanakuumiza. Na kama utapata msaada wa haraka wa Mungu, anaweza akakuondoa kabisa. Mimi na ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikuwa ameokoka vizuri, naye akatoka kwenye mikono ya Mungu. Alipochomoka tu akanyongwa hapo hapo. Alikuwa ni mshirika mzuri, anahudhuria vipindi vizuri, anatumikia Mungu vizuri. Sijui alipata vishawishi gani, alipoiacha tu imani, shetani akamwahi, akamkamata, akamnyonga. Ndio maana nikasema ni hatari sana kutoka kwenye mikono ya Mungu, ni hatari sana kumwacha Mungu, ni hatari sana. Katika mikono ya Mungu tunakuwa salama zaidi kuliko kwenye mikono ya wanadamu. Katika mikono ya Mungu tunakuwa salama zaidi kuliko kuwa kwenye mikono ya marafiki. Katika mikono ya Mungu tunakuwa salama zaidi kuliko kwa mikononi mwa wazazi. Tuko sahihi? Tuko sawa sawa? Wakati unazaliwa, wazazi wako wanakutunza ukiwa una akili sawa sawa, lakini umri wako ukisogea, kama ni kijana wa kiume, ukishafika muda wa kuoa, utaoa, utatengana na wazazi wako, utaenda kutafuta maisha yako mwenyewe. Ukiwa kwenye utafutaji wa maisha yako mwenyewe na familia na mke wako, baba yako mama yako hajui umeamkaje, unaendeleaje, maana haupo mikononi mwao. Kuna watu, si ndio? Haupo mikononi mwao, umeshatoka. Lakini ukiwa katika mikono ya Mungu, ukilala Mungu yuko upande wako, ukiamka Mungu yuko na wewe, unapokuwa unatembea Mungu yuko pamoja na wewe, unapokuwa unafanya kazi zako Mungu anakuwa yuko pamoja nawe. Chochote unachokifanya Mungu anakuwa yuko pamoja nawe. Punga mkono kama unanielewa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Hata leo kama shetani alikurubuni akakuondoa katika mikono ya Mungu, leo tutamwambia kuachie ili urudi katika mikono ya Mungu aliye hai, uwe salama zaidi. Mwandishi wa kitabu cha Isaya hiyo 43 49 14 unaenda mpaka 16. Hapa tunazungumzia habari ya wana wa Israeli.